Safi za kwako ndugu.
Uko vizuri?
Ipo sawa vipi?
Kipi hasa kimekufurahisha leo?
Ni vile ushindi tumeendelea kuendeleza kama tulivyozoea. Tunazidi kuonyesha sisi ni watu wa viwango gani. Ni kama ulivyoona. Naona zile tachi za Mzize zinazidi kutuweka juu zaidi. Bila shaka tutakuwa tunakwenda kwenye hatua inayofuata.
Yaani ndio ushindi wa leo na utafunia karanga.
Hii ni yani sio kwamba ni kwa ajili ya ushindi, ila hii hapa ni watu wazidi kuona namna gani Tanzania inapaa kwenye soka la Afrika. Na huu ni mwanzo tu, hatuishii hapa.
Ndio tuseme kwamba yale magoli mawili ambayo yamefungwa na Clement Mzize yamekufurahisha sana.
Yeah, of course. Naweza nikasema hivyo. Kijana amekuwa kiwango cha juu sana. Na Tanzania kwa ujumla mnaona. Bila mchezo wa hadharani mnaona. Na Afrika inaona kwa kweli. Na anachoweza kusema kwa sasa hili tunabeba. Hili tunabeba.
La kwanza, la pili ndio ambalo limekufurahisha wewe zaidi.
Magoli yote ni mazuri. Ni yake ufundi, kijana anafanya kila kitu. Kwa hiyo
Kwa haya ambayo anaendelea kuyafanya, ataendelea kweli kuwepo mitaa ya Jangwani na Twiga kwa msimu ujao?
Naweza kusema kwamba kama watu wanaona na kijana anafanya kila kitu, siamini kama Jangwani tunaweza akawepo kwa msimu unaofuata.
Kwa haya ambayo anayafanya.
Ya, anafanya kila kitu.
Na akiondoka wewe kama wewe ni shabiki wa Yanga bila shaka.
Oh, hapana. Hapana, mimi ni upande wa pili.
Wewe ni shabiki wa timu gani? Wewe ni Simba. Kwa hiyo unatamani kuona Mzize akiondoka?
Simba Sports ya. Aende akacheze mbele kama wenzao wanavyofanya, akacheze mbele. Kwa sababu asha prove ni mchezaji mzuri.
Anafunga mandunduka.
Unasema? Unasema?
Amesha prove kwamba ni mchezaji wa viwango vya HD. Kwa hiyo hawezi kubaki baki Jangwani pale, yaani hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo
Yanga wakubali tu, wampe kibali.
Wampe kibali. Na mimi siwezi kuzungumzia sana kuhusu Yanga. Acha tuzungumzie national team kwa sababu ndio tuweka hapa. Nikisema niongelee sana kuhusu Yanga, ila nachoweza kusema ni kwamba tuko happy na watu kama unavyoona, watu tumeenjoy soka na hii tunabeba.
Na kukosekana kwa nyota Yusuf Kagoma leo hii, kuna namna yote ambayo kikosi cha Stars kimeathirika kwenye nafasi ya namba 6?
Tunabeba. Yeah, tumeona kuna vitu vilikuwa haviendi sawa, kama timu ilikuwa imekosa balance pale kati. Feisal Salum ni kweli anafanya kila kitu, lakini kuna namna fulani timu ilikuwa inakosa balance pale katikati. Na Feisal ile kulazimika kuja chini kule juu, mapungufu yalikuwa yanaonekana. Kuna mdogo Shakan, anaitwa Shakan bila shaka. Yeah. Tumeona amejaribu kufanya kila kitu kwa age yake na kiwango chake, lakini tulishazoea Feisal Salum awepo kule juu. Kwa hiyo yani kama Feisal ingecheza ile namba 10 tungeona matokeo zaidi labda. Lakini ndo kama hivyo. Kagoma nadhani kwenye mechi inayofuata yumo, na maana kwambia ndugu mwandishi, hili tunabeba. Hili tunabeba. Ya, na mama anaendelea kupush kama unavyojua. Goli mbili hizi.
Basi sawa, kila la heri, tukutane kwenye mchezo wa mwisho.
Hamna shida, tuko pamoja.
Bana Mtanzania mwenzangu, njoo tuzungumze.
Wakiacha piga miswaki.